Miaka 9 sasa tangu shambulizi hilo la kigaidi kutokea huko Garissa. Tukiangazia mengine ni kwamba mkuu wa mawaziri ambaye pia ni waziri wa masuala ya kigeni Musalia Mudavadi amesema kwamba ziara ya siku 3 ya Rais William Ruto nchini Ghana inalenga kuimarisha ushirikiano kati ya mataifa hayo mawili. Akizungumza kwenye kikao cha pili cha tume ya pamoja kuhusu ushirikiano kati ya Kenya na Ghana huko Accra nchini Ghana, Mudavadi alisema kwamba mikataba kadhaa ya kuimarisha sekta za kilimo, teknolojia na habari, biashara, uchukuzi, utalii, elimu ya kiufundi na nishati zimeangaziwa.
Engagement such as this is indicative of our respective countries' joint commitment to strengthen bilateral relations through dialogue and the sharing of expertise and knowledge in the different areas of endeavor. I acknowledge the bond of friendship that happily exists between Ghana and Kenya, dating back to our first president, Osagyefo Dr. Kwame Nkrumah, and President Jomo Kenyatta, both of blessed memory. The two great leaders have been described by historians as anti-colonialists, Pan-Africanists, and drivers of unity in the history of Africa.
Kenya and Ghana enjoy cordial relations which can be traced back to the pre-independence struggle period that was characterized by the struggle for self-rule and independence, when respective liberation movements drew inspiration from one another within the spirit of Pan-Africanism.